Anafuata. Kwa hiyo yeye si mtume wa Mwenyezi Mungu kwa maana hiyo. Halafu swali lake lingine nasema mama yake Isa Mariam kwa mujibu wa Qur'ani ni Imran. Mbona imesemwa ilikosea, sio Imrani? Je, ni nani? Qur'ani haisemi mama yake Isa kuwa ni Imran. Hapana. Qur'ani imemwita mama yake Isa kuwa ni Mariam. Maryam ibnata Imran, Mariamu bin wa Imran, binti wa Imran. Babake alikuwa anaitwa Imran. Kulingana na kitabu cha encyclopedia, kitabu cha Jarir na Ibn Kathir inasema kabisa kwamba baba yake alikuwa anaitwa Imran bin Yoshim. Mama wa nani? Wa Mariam. Sio Imran. Imran lilikuwa ni jina la baba wa Mariamu, na mama yake jina lake alikuwa anaitwa Hana. Mama ya Mariamu alikuwa anaitwa Hana. Mumewe alikuwa anaitwa Imran bin Yoshim. Kwa hiyo hii ndiyo mradi wake. Kwa hiyo hili swali si sahihi kwamba mama Mariamu aliitwa Imran. Imrani lilikuwa ni jina la baba wa mama, la baba wa Mariamu. Mume wa Hana alikuwa mama ya Mariamu. Na huyu mama, maana aya inasema idh qalat imra'atu Imran, kumbukeni aliposema mwanamke wa Imran. Mwanamke wa Imran ndio kama tulivyosema, inaweza kuwa ni mke wa Imran, na kama nimevyoeleza Hana alikuwa ni mke wa Imran bin Yoshim. Huyu alisema kwamba inni nadhartu laka ma fi batni muharraran, Mola wangu hakika nimeweka nadhiri kwako aliyomo tumboni mwangu kuwa wakfu, fatakabbal minni, basi nikubalie, innaka anta samiul alim, bila shaka wewe ndiwe usikiaye ujuaye. Mama yake na Mariam huyu Hana alikuwa anatamani apate mtoto ambaye atamtoa wakfu atumikie katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na enzi hizo walikuwa wakitolewa watoto wakfu wa kiume. Kwa hiyo alitaraji sana kwamba atapata mtoto wa kiume, lakini haikuwa hivyo. Mbele nasema falamma wada'atha, basi alipomzaa, qalat, akasema rabbi inni wada'tuha untha, Mola wangu hakika nimemzaa mwanamke. Wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu anajua sana aliyemzaa. Walaisa dhakaru kal untha, laisa dhakaru na wa na laisa dhakaru, si mwanamume, kal untha, kama mwanamke. Hii ni tafsiri ya neno kwa neno ya aya hii. Baadhi ya wafasirina wanasema na mwanamume aliyefikiri au aliyetarajia si sawa na mwanamke aliyemzaa. Hii maana pia ni sahihi, kwamba alidhani atapata mtoto wa kiume, lakini akawa amempata mtoto wa kike. Na tafsiri ya watafasirina wengine wanasema laisa dhakaru, sio mwanamume, kal untha, kama mwanamke. Wa inni samaituha Maryam, na bila shaka nimempa jina Maryam. Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, nami hakika namkinga kwako yeye na wazao wake uwalinde na shetani arujumiwaye. Sasa hapa tunapata fundisho zuri sana kwamba huyu mama Mwenyezi Mungu anasema anajua alichokizaa. Alitaka apate mtoto wa kiume, lakini akawa amepata mtoto wa kike.
Huyu mtoto wa kike alikuwa na uwezo wa kuweza kuzaa bila ya kuolengiliwa na mwanamume, na ndivyo ilivyotokea kwa Maryam. Kuna kitabu fulani kinaitwa Anomalies and Curiosities of Medicine. Kitabu hichi mtaalamu aliyebobea anasema wako watu fulani wanaitwa khuntha, ambao hawa mara nyingi wanakuwa na sehemu zote mbili za viungo vya uzazi. Kile kinachokuwa dhaifu huwa kinauawa na kile kinachokuwa na nguvu ndio huwa kinaachiwa. Kwa hiyo wanafanyia operation kile kilicho dhaifu, kama kilicho dhaifu ni cha kiume wanaondoa ile ya kiume, anabakia mwanamke, na kinyume chake. Sasa watu kama ni mwanamke wa namna hii, huyu anakuwa ndani mwake anazo zile chembe hai au cells za kiume. Sasa anapobaleghe, anapovunja ungo, mtoto huyu mwanamke wa aina hii huwa anapata uvimbe fulani katika tumbo lake la uzazi unaoitwa arenoblastoma. Uvimbe huu huenda ukatoa zile chembe chembe zake za kiume zikaenda kukutana na zile chembe chembe zake za kike, na akatungwa mimba, akapata mimba bila ya kuingiliwa na mwanamume. Sasa hii imo katika kanuni ya maumbile. Kwa hiyo Isa mama yake Maryam, Bi Maryam kumzaa Isa bila kuingiliwa, muujiza hapa haupo katika hali hii, kwa sababu ipo katika hali ya maumbile, kanuni ya maumbile. Muujiza unatokea pale kwamba malaika alimtokea akampasha habari hii mapema kwamba utapata mtoto bila kuingiliwa na mwanamume, na mtoto huyo atakuwa wa kiume na utampa jina la Isa bin Maryam. Unakuja muujiza, ndio muujiza wa kila nabii. Muujiza wa kila nabii ni habari za ghaib anazozipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hii ilikuwa ni habari ya ghaib, anatokewa Maryam na malaika katika umbile la mtu, naambia utapata. Sema nitapataje mtoto wakati mimi hajaniingilia mwanaume? Akasema ndivyo Mwenyezi Mungu ameamua hivyo. Na kweli yule bibie baadaye akapata mimba bila kuingiliwa na mwanamume. Kwa hiyo akawa amemzaa mtoto mtakatifu sana, na hii ni ishara kwa wana wa Israeli kwamba yule nabii wao wa mwisho katika silsila yao alizaliwa bila baba ya wana wa Israeli. Hii ni ishara kwamba wao walikuwa tayari wamekwisha kasirikiwa sana na kupotoka sana mbele ya Mwenyezi Mungu, kiasi kwamba kawa hawastahili kuitwa baba wa nabii wa mwisho katika ile laini ya wana wa Israeli. Kwa hiyo hayo ndiyo majibu mukhtasari ya swali hilo. Halafu kuna swali lingine limetoka kwa Bwana Kasim Rashid Marunguru. Anasema, nauliza huyu mtume Mirza, mnasema mtume anasema huyu mtume Mirza mnasema mtume aya gani katika mashafu anaelezwa au katika Biblia ameelezwa namba ngapi? Kama baada ya Muhammad atakuja mtume mwingine ambaye ni Mirza? Kwa hakika Qur'ani tukufu imejaa aya nyingi sana ambazo zinathibitisha kwamba mitume watakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sura Al-A'raf ni sura ya 7 hii aya 36. Mwenyezi Mungu anaeleza wazi kwa maneno bila hata kuuma maneno. Ya bani Adam imma ya'tiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, enyi wanadamu, bila shaka watakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu watawaelezeni aya zangu. Mungu anasema mitume watafika, na hii ni aya ambayo amemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya inaanza na nini? Na harfu nida, herufi ya mwito, ya bani Adam, enyi wanadamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye mwanzoni mwa rukuu hii Imeanza kwa neno qul, sema. Na ndani ya Qur'ani unapokuta neno qul, basi hiyo ni habari ambayo anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme. Sema, aseme nini? Ya bani Adam, enyi wanadamu. Sasa anawaita wanadamu waliokwisha kufa kabla yake, kiasi kwamba useme kwamba hawa ni mitume waliopita kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La, enyi wanadamu, anawaita wale wanadamu waliokuwa mbele yake, anawaambia nini? Imma yatiyannakum rusulun minkum, watakapokufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, yakusuna alaikum ayati, watawaelezeni aya zangu. Famanittaka, basi atakayemcha Mwenyezi Mungu, wa aslaha, na kufanya vitendo vizuri, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, haitakuwa hofu juu yao wala watahuzunika. Aya nyingine ambapo Mwenyezi Mungu anaeleza wazi kabisa kwamba kutakuwa na mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sura Al-Imran aya 82. Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii, anatuambia wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi kwa manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, ni kisha wapeni kitabu na hekima. Mungu alishika ahadi kwa manabii wote, anawaambia nini? Ni kisha wapeni kitabu na hekima. Thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume, musaddiqun lima maakum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote kwamba itafika zama atakamilisha kitabu. Maana anasema lama ataitukum, ni kisha wapeni, min kitabin, kitabu, wa hikma, na hekima. Ni wakati gani ambapo kitabu kilikamilishwa kupewa? Tunaelewa manabii kama nilivyoeleza toka mwanzo walikuwa wanaletewa sheria fulani fulani, sheria kidogo kidogo, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa imekamilika sheria ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza habari hii kwa mfano wa lile jengo zuri sana ambalo lilikuwa limependeza, kila mtu analisifia, anasema imebakia sehemu moja ya tofali, na akasema yeye ndiyo tofali lile, amekuja kukamilisha jengo lile. Sasa Mwenyezi Mungu anasema lama ataitukum min kitab, na hii ahadi alishika na manabii wote akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile sura Al-Ahzab aya ya 8 inavyotueleza kwamba hii ahadi ngumu alipewa pia Mtume Muhammad. Aya inasema wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka, nakumbuka tuliposhika ahadi na manabii na wewe pia Muhammad, tukashika ahadi hiyo na wewe. Ahadi ndio ile inapatikana katika sura Al-Imran aya 82, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima. Sasa kitabu na hekima kilikamilishwa kupewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimekutimizieni neema yangu, wa raditu lakumul islama dina, na nimekuridhieni Islamu iwe dini yenu. Sasa kitabu hichi kilikamilika wakati wa Mtume Muhammad. Sasa Mungu anasema lama ataitukum min kitabi wa hikma, ni kisha wapeni kitabu na hekima. Thumma, kisha hiyo sasa, hiyo ni hatua inayofuatia. Kitabu hichi kishakamilika, kilikamilika kwa njia ya Qur'an. Thumma ja'akum rasul, kisha wafikieni mtume. Yani baada ya kukamilika Qur'an, kitabu ambacho kilianza kwa hakika toka manabii waliopita kikaja kukamilikia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya Qur'an. Hatua inayofuata atakuja mtume msadikishaji, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi. La tu'minunna bihi wala tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Sasa hawa manabii sio kwamba wao itabidi wafufuke tena waje kumwamini na kumsaidia huyo mtume atakayekuja baada ya kitabu cha Qur'ani kuwa imekamilika. Mradi wake ni kwamba hawa manabii wote watakuwa na watu katika siku hizo za mwisho hizo atakazodhihiri. Kama ni Isa watakuwepo Wakristo wakati huo, kama ni Musa watakuwepo Wayahudi wakati huo, kama ni Krishna watakuwepo Wahindu siku hiyo, kama ni Buddha watakuwepo Wabudha siku hiyo. Hawa wote hawa walishika ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba kitabu kishakamilika atakuja mtume msadikishaji. Basi hawa mitume wameshika ahadi kwa niaba ya watu hao. Kwa hiyo leo kama kuna Mkristo aelewe kwamba Yesu alishika ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba kitabu kishakamilika, katika siku za mwisho atakuja mtume msadikishaji.
Ndio siku zetu hizi amedhihiri Ahmad, na Yesu alishatoa bishara hii. Mwenyezi Mungu amemnukuu ndani ya Qur'ani tukufu katika sura Saf. Mwenyezi Mungu anamnukuu Isa bin Maryam, anasema wa idh qala Isa ibn Maryam, na kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat, nisadikisha yaliyo mbele yangu katika Taurat. Isa bin Maryam anasadikisha yaliyo mbele katika Taurat. Wa mubashiran birasul, na ninatoa habari njema ya mtume, yati min ba'di, atakayekuja nyuma yangu, ismuhu, jina lake Ahmad, litakuwa ni Ahmad. Isa bin Maryam anatoa bishara ya mtume atakayekuja siku za nyuma huko mwishoni huko, jina lake litakuwa ni Ahmad. Waislamu wanasema oh, Ahmad ilikuwa ni jina lingine la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume anayesema hapo sio Mirza Ghulam Ahmad huyo, bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aya hii hiyo mbele inawapinga kabisa, sababu aya inasema hivi mbele, falamma jaahum bilbayinat, alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, qalu, wakasema hadha sihrun mubin, huu ni udanganyifu ulio dhahir. Mbele wanasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo? Wa huwa yud'a ila alislam, ilhali yeye anaitwa katika Uislamu. Wasema wewe unadai utume, mwongo mkubwa wewe. Wewe kwanza ni mtume gani? Kwanza unaitwa katika Uislamu. Yaani huyo mtume Ahmad alama yake ni kwamba ataitwa katika Uislamu. Waislamu watakuwepo na watamuona ametoka nje ya Uislamu kwa madai yake hayo, watasema wewe umeritadi, ni murtad, ni kafiri, kama wale vijana waliokuja wakatoa mhadhara akasema jamani, hao makadiani ni makafiri, hao Ahmadia sio.